Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amekifungua kiwanda cha maziwa cha Azam Dairy na kueleza azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyokusudia kuimarisha na kuendeleza kiwanda hicho ikiwa ni pamoja na kushirikiana na sekta binafsi. Dr. Shein amesema hayo katika hotuba yake iliyotolewa mara baada ya uzinduzi rasmi ni kiwanda hicho kilichomilikiwa na Bakhresa Group Company inayoongozwa na mwenyekiti wake Said Salim Bakhresa kilichopo Ufumba mkoa Mjini Magharibi, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Mapema kabla ya hotuba yake hiyo, Dr. Shein alitembelea kiwanda hicho cha kisasa na kupata maelezo ya kitaalamu kutoka kwa meneja uzalishaji wa kampuni ya Azam Dairy Production Limited, Edilson Fagundes. Katika hotuba yake, Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kwa makusudi kuendeleza sekta ya viwanda kwa kutambua umuhimu wake katika maendeleo ya Zanzibar sambamba na historia yake katika sekta hiyo pamoja na sekta ya biashara.
Serikali haiwezi kufanya yote peke yake, lazima ishirikiane na sekta binafsi, lazima ishirikiane na wafanyabiashara wazalendo na wale wa nje ya nchi, waje wawekeze katika miradi wanaoiweza, iwe mikubwa, iwe ya kati, iwe midogo, ili nchi ipate tija. Huko ndiko tuliko sasa. Kwa serikali yetu imeandaa sera maalum ya kuhakikisha kwamba kila mwenye uwezo wa kuwekeza anakaribishwa Zanzibar, anakuja serikalini, na chombo maalum cha kuwekeza kimeanzishwa cha uwekezaji Zanzibar Investment Promotion, mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa serikali ipo katika hatua za mwisho za uandaaji wa sera mpya za viwanda itakayozingatia zaidi matumizi ya malighafi zinazopatikana nchini na kueleza azma ya kuunganisha viwanda na sekta ya utalii. Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kueleza historia ya Zanzibar katika sekta ya biashara na viwanda kabla ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964 na kueleza kuwa Zanzibar si mwanagenzi katika sekta hizo. Sambamba na hayo, Dr. Shein ametoa pongezi kwa mwenyekiti wa kampuni ya Bakhresa Group of Companies, Said Salim Bakhresa, kwa nia yake thabiti ya kujenga kiwanda hicho hapa Zanzibar na kuleta maendeleo kwa ajili ya Zanzibar na watu wake, sambamba na juhudi zake za kuendelea kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Aidha, Dr. Shein ameeleza haja kwa kiwanda hicho kuweka siku moja maalum ya kitaifa ya kunywa maziwa, hatua ambayo itawashajihisha wananchi mbalimbali wa Zanzibar kunywa maziwa na kuiondoa Zanzibar kuwa ya tiro katika unywaji wa maziwa katika nchi za Afrika Mashariki. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza kuwa sekta ya uwekezaji ina mchango mkubwa katika kuinua uchumi wa nchi, na ndiyo maana Rais Dr. Shein amekuwa akilisimamia hilo kwa nguvu zake zote na mafanikio makubwa yanaendelea kupatikana.
Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nirudie kukushukuru wewe binafsi kwa miongozo yako, busara zako, maelekezo yako unayotupatia ambayo kwa kweli yameonyesha dira kubwa sana ya maendeleo katika nchi yetu, na ushahidi ni huu, miradi mingi sana inazinduliwa chini ya uongozi wako, miradi mikubwa na miradi kwa kweli yenye tija katika nchi yetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar ZIPA, Salum Khamis Nassor, ameeleza mikakati iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuanzisha na kuendeleza maeneo huru, huku akieleza namna mamlaka yake ilivyoshirikiana na mwekezaji huyo kuanzisha kiwanda hicho.
Mapema mwakilishi wa kampuni hiyo Salum Aziz ameeleza kuwa kiwanda hicho kina mitambo ya kisasa ya kusindika maziwa ambayo husindika maziwa kwa kuyapitisha katika mfumo maalum wa joto kwa ajili ya kuyahifadhi na kuua wadudu, ambapo katika kiwanda hicho uwekezaji wa jumla ya dola milioni 20 umefanyika.
Kiwanda chetu kinahitaji boiler kwa ajili ya uzalishaji wa mvuke unaotumika katika shughuli za usindikaji. Kwa bahati mbaya, hapa kwetu Zanzibar mafuta maalum ya kuendesha mitambo kama vile heavy furnace oil ambayo hutumika katika mitambo hiyo kusamehewa kodi na tozo mbalimbali hayapatikani.
Nikiripoti kutoka katika kiwanda hichi ni mimi Omar Ahmed Mcheju.